بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Chiko Masjid Safwan na chile ka munasaba ya kufungula misikiti na misikiti kabla miezi mitatu taikuwa aliko lamna hii, lakini katawfiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na dadali ya wantu watomero na juhudi ndiyo ikomezo misikiti kuwala lamna ili na wantu awo Mujitu naona wakila numba karka janna inshallah. Na isashta fungula misikiti ka kalamullahi subhanahu wa ta'ala na takshfungulo ni maana chihaba na inayo vilo Safwan inshallah igema karka wegesho wa hafla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Hamshukura Safwan ka hafidh maana chihaba. Na isasha inshallah tutakumersheza magorofano wako maulamai wako wanazuoni hapa na wako masharifu inshallah shikusembe yao na chuele radhi. Na isa inshallah tutakumersheza magorofano ndio utashfungulo makhutba yao inshallah.
إن الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تبكي يا ابنتي، فإن الله بعث أباك بأمر لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر ولا شعر إلا أدخله الله به عزا أو ذلا، وسيبلغ هذا الدين حيثما بلغه الليل والنهار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي المختار. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah mahadna Mujitu subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ana fi hadha al-makan al-mubarak, baitu min buyutillah. Leo ni munasaba yitu shikumanganyize Mujitu subhanahu wa ta'ala kasir fungula misikiti wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, misikiti wa dua Masjidu Safwan. Mujitu subhanahu wa ta'ala lele chuwafikirilo Munti wa Alhamisi ni munti msura alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam chambile turadhu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis, amali za watana ni munti huyu Alhamisi na Jumatatu panzowa ni munti huyu, ni munti pia alhamdulillah ichililo katika koni huyu humahatishwa Mujitu subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Na mahala Mtume sallallahu alayhi wasallam chambile ahabbu albiqa'i ila Allah masajiduha, mahala Mujitu subhanahu wa ta'ala hupendo katika buqa amo katika chiwanda ni msikiti. Mahala Mujitu subhanahu wa ta'ala hukahato ni masukuni. Nasira Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwafikirile kalanda katika msikiti nasir kuodhera munasaba ya msikiti leo alhamdulillah Masjid Safwan umalizo alhamdulillah. Nasi china kuambila wantu wonte wako katika diwada wonte tiza Europa konte china kuambila wonte winu alhamdulillah rabbil alamin khimmahatisha Mujitu subhanahu wa ta'ala na kullu moy fi mashariq al-ard wa magharibiha. Lelo msikiti huyu mtu uwaliko jisi alhamdulillah nawe muke nawe muli tiro karka shilingi karka baitu min buyutillah wallahi thumma wallahi takubaha shilingi moyawe tiro karka misikiti ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni munti yawe Mujitu subhanahu wa ta'ala takuona mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, chintu shani takhtamala Mujitu subhanahu wa ta'ala naiwa ni alimu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam chambile la hasada illa fi thnataini, lelo ntaku kuhasudana noa illa jabu mbili. Rajulun atahu Allahu malan, Mujitu subhanahu wa ta'ala muli oyo mpele mali fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, na ina kiatomola makarkandila sura nakhtila karka misikiti ya Mujitu na kuwakila madarisi nawe kuhada moja mpamali kana ayo nami ntomolele karkandila akhiri iyo nawe kuwawe na mhasda. Na rajulun atahu Allahu hikma, Mujitu subhanahu wa ta'ala moyi umpele hikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, naye hikma hiyo na kuhukumela watu na kubarcha watu nawe kuhada nami moja mpa hikma kana hiyo nami mkomeleze maana hiyo. Ama zingine zote sio hasdi maana, lakini jabu hizi mbili Mtume sala salama chambile lidhalika chinakuwa muhatisha watu watilo shilingi yao katika numbo ya Mujitu subhanahu wa ta'ala munti ntakuhosi kullu mtakuona naye alhamdulillah rabbil alamin. Chinakuambia watu wote watomelo shilingi hiyo alhamdulillah yoman la dhillan illa dhilluhu, munti ntakuhosi munti nao ntaku mahala kuzimilowa ni munti wao watakuona Mujitu subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Mbele awalan ishtamahatisha Mujitu subhanahu wa ta'ala shikumanganyizosi wote karka baitu min buyuti llahi subhanahu wa ta'ala, shikumanganyizosi karka numba zimene subhanahu wa ta'ala, sababu karka numba za Mujitu ni misikiti ndizo muntu akhadiru kwa aina kuya kahilaye amo kakuwaye amo kanguvuze so sahali illa uji wa Mujitu na msulilo ndiyo khadiru kuingia misikitini. Kamu wanakaso hayya ala salah hayya ala alfalah wako karka zibarza telle wayero takhfahama basi Baitullahi ntaku khadiru kiingira illa ahlullah illa awaji wa Mujitu na kuwasulilo khairi ndiwo amiro misikiti ya Mujitu. Alhamdulillah, hilo chileni hapa kamunasaba ya kufunguloa misikiti ifanyiza tajdid, sio kwa misikiti mpya, lakini misikiti iwaliko khabia ichivuya iwaliko ni misikiti yani ya tarniki. Alhamdulillah, isa ifanyiza tajdidi chihudhurile ka iftitahi ya misikiti oyo kufungulo wake. Alhamdulillah, nakuwasi chinakuwapa shukrani wantu wa fanyizo ka khaibgal nakuwaka misikiti huyu kufanya tajdidi misikiti huyu wote ahlul khairi wako ibinyani wako dakhili karka moyo wamini wote ismamu tutire shilingi kwa chinampa shukrani, na khasatan chinampa shukrani nyingine wantu wakomezo wantu witu wamini khairi izi sababu kaikomezeke mahala kule sababu ni kanal hizi sungila mpya mpya kanal ya TV khasatan chinampa shukrani sababu ndiye welo sababu kuwakomeza watu wakule kula mukuona Amali hizi za khairi naye kwa aina kishtarika na kutia shilingi katika akaunti yake akhira, sababu wero ndiye naye lazima kuwasichi nampa shukrani yake, sababu Mujitu subhanahu wa ta'ala katika amali hizi za khairi chintu ni chimoitu thawabu wantu wingi hupowa isa katarafu kuwa kwa misikiti huyu uje tumwe shilingi Mujitu mpe hasanati zake katika mizani yake hasanati tilila uje tumwe kilima zimbili hadi inasaidiwa misikiti iko khabia inakuvuya inasuluhanya tajdidi Mujitu katika mizani yake hasanati na mkabilila uje wewe sababu na kukomezo na kuodhero na kuonyezo watu wante kwa mahala pa inasaidiwa katika mizani yake hasanati Mujitu na mkabilila. Sababu zote hizo amali ni katika amali za khairi, ni katika amali mmeneo hukabiliwa katika mizani yake hasanati. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika muhkam tanzili na kichambira fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, katika numba yani nakpinzwa katika misikiti ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye tumeo amri yani an turfaa fiha, fanywa ilo dhikri ya Mujitu, sala, ibada, tilawatul Quran, salatul layl, kuamirowa misikiti zote ni chitu za Mujitu chaifaramiro katika Qur'ani hadiro fi buyutin adhina Allahu an turfaa, Mujitu tumeo amri idhinire yani kuwa inakondoshwa ilo dhikri ya Mujitu. Nani tena hufanya hiyo dhikri ya Mujitu? Akhiri aya ya pili Mujitu, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni wantu wawli Mujitu wasifiro haiwashughulishi maana ya ganasi yao biashara yao haiwashughulishi na dhikri ya Mujitu au ndio amiro misikiti. Basi kuwa misikiti ni katika zintu amali za Mujitu subhanahu wa ta'ala, hum kasababu hupatiliwa janna, ni katika amali Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwakilo baitun min buyuti aljanna na takuwakilowa. Na hiyo imo katika sahihaini Saidina Uthman pokela radhiyallahu anhu, naye ni mmoja katika khulafa ar-rashidin. Hadire wakati ya Saidina Uthman fanyizo tajdid misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjidul Madina, wakati yaye fanyizo tajdidi, fanyizo mkulu, fanyizo maana washuru lamna sura, watu wakodhile nyingi msikiti wa Mtume ivunzila msikiti wa Mtume na kufanya disi, watu maneno mingi wafanyizo. Saidina Uthman radhiyallahu anhu chiwa wajiha chiwa ambira na kuona kuwani mfanyize nyingi, akthartum alqawla, yani qawli mfanyize nyingi, maneno mfanyize nyingi, tarafu yami kuvuna misikiti ya Mtume kuamina kufanya tajdidi, maneno mingi mfanyizo. Naamini mkazi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada man bana masjid lillahi masjidan, muntu takumwakilu mujitu, yani takuwa masikiti li ajili ya mujitu, bana Allahu lahu baitan fil janna, na mujitu tamwakila numba katika janna. Kali ajili ya hadithi hiyo yaamini mkazi Mtume ndio intilome yani hamasa Sidna Uthman kuambilo mimi kuondoka kufanya tajdidi misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas kuwa misikiti kuamiroa ni katika zintu hupatiliwa janna, ni katika sadaqatul jariya. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam chambire muntu wakati yaye hufo, binadamu wakati yaye hufo in khata amalu, amali zaif barto fanya kana sala masbukati salatu layli kana ishtuma sadaqa kana yani tilawatul Qur'an ishfanya zote wakati yao takufire ibada chiwocho cha amali saliha washfunzila illa zitu hizi tatu Mtume chambiro yakana nini sadaqatun jariya, fanyize sadaqa jariya, washire misikiti, fanyize misikiti tajdidi, washire chiwo, tunzire chisima, isma a'mali za khair washire madrasa, isma a'mali izo za khair za fanyizo ni sadaqatul jariya, wechifa thawabu zo zinakhinendera muda ya misikiti hiyo iko. Alhamdulillah, misikiti hiyo washila mbele wenewe watete ajiri zao thawabu zao, na isa wantu wafanyizo tajdidi na kadhalika thawabu zao wanapata, na awaji wa washilombe kwa thawabu zao zinakutindika, so thawabu zao zinakinenda yaya, na awaji watu watiro chao nao thawabu zao zinakinenda kadhalika. Basi ni moi katika hatu za Mtume za haya hadiro Yani muntu chifa amali zake zote wasifunzila ila ni tatu. Ya kwanza ni sadaqatul jariya hii, ya pili ni ilmun yuntafa'u bih, ilmu yawe tasomesha watu wechifa wana au nao watakuwa wale wanazuoni, ilmu hii inakumanfaati loa, ilmu hii takuwa sadaqatul jariya yako inakinena thawabu ze. Ya tatu ya Mtume cha milioni ni waladun salihun yad'u la, kuwa mzazie maana mema, mbarshize adabu, tarbiyatul islam, mbarshize msomeshe Qur'ani, naye wechifa maana utakusomera dua ni kana sadaqatul jariya yako. Mtume alayhi salatu wassalam, yani sadaqatul jariya inataka kuhabisa katika kuwa kwa misikiti tu peke, sababu Mtume alayhi salatu wassalam na iwa moyo takhadira kwa misikiti muhaqadiri, mutakadira kutoa sadaqa muhaqadiri, naye fanyize wasi'i so tuka hiyo peke mujitu chukusahila maana moyo kwa mkorshize kala min sura, mpe tarbiyatul islam la min sura, mpe madrasa ya Qur'ani, mpe madrasa zingine, maana o kesho kewe chifa na kusomera dua kila wakati tano za sala kusomera rabbana hab lana, si tuana kusomera dua ya rabbi moja wazelewa au mfamezo michumo ichi wambarshizo midini ya rabbi moja, yani katika mizani au hasanati huwa inahukoma nawe ni katika sadaqatul jariya. Basi sipendi kuwa fanya nini hapo kwa zile vitu nao shukrani nao takhtumua inshallah. Mimi nakumalaka hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujina jazaza kheri. Furaha leo muntu ya furaha. Misikiti huyu imalize kwa koa awali waliko misikiti lakini ichibuya lamna lawi ko isa kuariko na isa masha Allah ifanye churungu iruke
Madrasa.
Madrasa fanywa chiwo hiyo bani ajri otomero ningi na hababa kila mtu mithqala dharra mujitu habashi yae fanyizo kila mtu bi ashara kwa maana ichwa fanyiza dhambi tukujizo dhambi tu, lakini ichwa fanyiza ajri kama 10 ajri. Na isa alhamdulillah na TV Baraawe nto maana fanyizo dadari wa ibishizo wa banyani kwa misikiti nahitaja pesa na mashallah na watu wenewe walesere wante taku muntu lalilo misikiti atam miezi miwili jisio ndio angalau isamina khiasisho walkushiwakowa ishifanyowa burbushiza kakumoa kila mahala kila chintu ifanyize isa mashallah nasi ni wazere wa mini chivilila munasaba inafunguliwa msikiti huyu la kuja ile ba inshallah itakanzwa khsaloa leo na tarehe ni 8, wengine nao ni Disemba, leo mwezi 30 mashallah Disemba la kuja ile nao inshallah itakhsaloa msikiti itakanzwa khsaloa mashallah misikiti mujira pa khairi au tofanyizo au tilo mali na TV Baraawe naye mujira mziza khairi to maana chinenzo yung fungamana mantu unweto ni TV Baraawe ile solo mantu awaje na awafungana mkono na kwa hali sawa yuko kiwanishowa ni TV fanyizo nao mujiru inshallah nao ni salama inshallah na kodi sadira fanya ningi mi na kwa watu wengine anakodo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ثوابا لمن شكر وجعل النار عقابا لمن كفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله إلهي baa mahad iskale allihina soo waafajiyey Beydkiisa ka mid eh xafladiisa furitaankiisa naga soo qeybgeliyey, Allahaas baa mahad iskale. Xoog iyo xiilad maaha, waa towfiiq min Allahi tacaala ka ahaatay. Ilahay baan arrintaas ugu mahadinaynaa. Saa darteeda insha Allah macnaa warkii ugu muhiimsanaa walaalahayga culummada kheyr Allah siiyo ayagaa ka hadleen. Muhiimadda waxay tahay aan ku siyaadinayo intii horta masaajidkan dhismihiisa naf, maal, waqti ka qayb qaadatay, Allah ka aqbalo. Meel wax la geliyo meesha ugu sarraysa oo Ilaahay waafajiyey inta maanta gashatay xoogooda, dhaqaalahooda, waqtigooda, fikirkooda, nasiib wanaag, nasiib aan la soo koobi karin ay heleen. Maxaa yeelay meel wax lagu bixiyo meesha ugu sarrayso yaa diinta waaye. Haddana meeshaan maxay tahay? Sadaqatuljaariya waaye. Hawshaan la qabtay waxaa Ilaahay aan ka rajaynaynaa ilaa qiyaamu saaca inuu macnaa Ilaahay ajirkooda u socodsiiyo oo siiyo inta ka qayb qaadatay naf iyo maal iyo waqti iyo fikir dadaal gelisay, Ilahay inuu ka aqbala insha Allah. Sidaas oo kale insha Allahu tacaala nimco weyn oo Ilaahay na siiyey. Saa darteed walaalayaal, nimcadaas waxay u baahan tahay Ilahay inaan ugu mahadino uguna shukrino. Walaalayaal, islaamnimada Ilaahay uuna siiyey nimco waaye. Nimcada adduunyada macnaha labada nim maxay kala yihiin? Midna way yar tahay, midna way weyn tahay. Mid yar waxay tahay adduunyadan iyo wax ku dhex jiro nooc walbay ka kooban tahay, nimco waaye. Muslimiintana waa la siiyey, gaaladana waa la siiyey. Laakiin nimcada ugu saraysa Ilaah oo nagu manaystay oo maanta macnaa in badan in laga shukriyo laga mahayo la rabo waa nimcat alislaam aliimaan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay taas uuna siiyey.
Na kinaambira maana kwa misikiti huyu muntu anzojitarie bandimi nami hambilo ina abu au abu awonzaziro Sheikh Ahmaduna resero jitari ndimi nanzizo watiamuka chiwako kisima ndimi tunziro isa wata misikiti ya ngamiro wantu awa maana moja za khairi wafanyizo wafunge tarniki waandishiro jasi watu wa madirisha wafanyizo zola mutolela zote waziro majambi moja za khairi na mujiro tunashukuru mala wako mujiro taamanini nasi china taraja lakini china khadira lakini mujiro mkasirizeni mundu takadiri fanyindu illa mujiro mkasiriza aize na kullu nafsin dha'iqatul maut adina kenroa yawma la yanfa'u malu wala banuna nakunda wandu illa man atallaha biqalbi salim nakunda wandu khabri yopeka khadiro kulawilowa leo mundu chizikowa kabri yopeka khadiri kulawila nini ingia nyumba ya undue wechino luluke takambirani ile kaka nyumbani na kulawai sawezi tena yawe chino luluke miaka aonte fanyizeni tenzereni moja sikiza kabri ya janna ya Rabbi sikazize kama ya adhabu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.